الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تقريرا له وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، ولقد فاز المتقون. ولقد روى الإمام البخاري ومسلم رحمهما الله من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تجدون من شر الناس ذا الوجهين الذي يأتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه. وهذا الوصف الشنيع يشمل أصنافا كثيرا من الناس. Ndugu Islam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale ambao aliyoyatolea tahadhari ni kwenye hadithi hii ya Abi Huraira ambayo fi sahihain. Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, tajiduna min sharri nnasi dhal wajhain, hakika mtakuja kupata katika wale ambao ni sharru nnas, yani shiraru khalqillah, waovu katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni yule ambaye atakayekuwa kwenye sifa hii alitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ana wajhi mbili, akienda kwa mwenzake yadhhabu ilayhi biwajhin, na akija huko anakuja kwa uso nyingine sio ile alienda nayo kule. Walidha kama qala sallallahu alaihi wasallam, yati haulai biwajhi, akija huko anasema mengine na akija huko anayabadilisha yale aliyosema kule sio. Walidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa habari hii kwa haula min sharri annas, katika watu waovu zaidi na wabaya zaidi inda Allahi azza wa jal ni Muislamu kujiweka kwenye sifa hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia kuwa hadha ni katika sifa ambayo Muislamu atakiwa ajiweke mbali nayo. Wa hadha alwasf, ni sifa hii ya dhul wajhain inaingia kwenye hali kadhaa katika hali za watu walizonazo. Hadha alwasf yashmalu asnafan kathira min annas, wanaingia watu kadhaa. Yule ambaye atahesabika huyo ana nyuso mbili, akija huko anasema mengine na akija huko anamwambia yule mwingine, ili kuridhisha pande zote mbili, lakini haoni kwa yeye ameingia kwenye jambo la hatari na la kumfanya yeye aingie kwenye hali ya kuonyesha ni kiumbe mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika yadkhul fi haula, wa kwanza ambaye anaingia kwenye hali hii ni annamam, yule ambaye ni sabasi anayechukua maneno huko akipeleka huko. Kama yaqul ahli alilm, an-namima hiya naqlu al-kalam min shakhsin ila akhar liqasdi al-ifsad bainahuma. An-namima ni yule ambaye anayechukua maneno achukue huko apeleke kule, na lengo lake ni kutaka kuleta ifsad, kuharibu alaka na mfungamano ya baina ya wale wawili. Walidhalika hadha awwalu man yadkhul fi hadha alhadith, wa kwanza kabisa anaingia kwenye hadithi ni mtu ambaye anayekuwa na sifa hii, kwa sababu annamima naqlu alkalam liqasd alifsad wa ighar as-sudur wa tafriqi kalimatihim wa tamziqi sufufihim. Hayo yote yanasababishwa na usabasi wa yule ambaye Aliyechukua maneno huko akipeleka kule, ili wale waliokuwa pamoja waachane, wale ambao wanaelewana ili wakosane. Wakad takunu namima min shakhsin ila shakhs, wakad takunu min taifa ila ukhra, wakad takunu min qabilatin ila ukhra. Inakuwa ima ni mtu na mtu ampelekee huko achukue huko, au baina rajuli, baina ya mtu na mkewe, mtu atie maneno ili wale ambao walioana waachane. Fahadha huwa awwalu man yadkhulu fi hadha alhadith ambayo ameitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walidha qala alayhi salatu wassalam, ala ukhbirukum bisharrikum, ala ukhbirukum bikhairikum min sharrikum, siwapeni habari yule ambaye mzuri wenu na mbaya wenu. Thumma dhakara an-nabi sallallahu alayhi wasallam, akamtaja yule mbaya kwenye haya. Faqala alayhi salatu wassalam, almashauna bin-namima almutafarriquna baina al-ahibba, yule ambaye ni mbaya wenu na ni mbaya inda Allah azza wa jal ni yule ambaye yamshi bin-namima, kazi yake anatembea kuleta usabasi baina ya wale walioshikana. Faqala almashauna bin-namima almutafarriqun baina alahibba, wale almufarriquna baina alahibba, wale ambao wenye kuwatenganisha wale waliopendana. Lidha huwa yamshi bin-namima. Walidha qala Allah subhanahu wa ta'ala, wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim. Allah aliposema wala tuti' kulla halafin mahin, yani usimsikilize na kumtii yule ambaye ni kathirul halif, anayekithirisha kuapa saa zote. Pili, mahin, akiwa ni kadhab, mrongo, kwenye mingi anazungumza yake ni ya urongo. Thumma qala masha'in binamim, kazi yake ni kutembea. Hammazin masha, hammazin ay mughtab, kathirul ghiba, anayewasengenya wenzake. Thumma qala masha'in binamim, yani yule ambaye anaitembea kazi yake ni kuleta usabasi. Faqala sallallahu alaihi wasallam tahdhiran lahu kwenye hii aya, kwa huyo hafai kusikiliza. Kadhalika qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu al-jannata nammamun, wa qala fi riwayatin la yadkhulu al-jannata qattatun, haingii peponi nammam. Vile vile qala qattat, na wote hawa wawili ni mtu mmoja ambaye ni yule anayetembea na usabasi ili kuwatenganisha baina ya watu walioshikana. Lidhalika an-namima hiya al-ifsad baina an-nas, ni yule ambaye anayechukua maneno kwa ajili ya kutaka kuleta ufisadi baina ya wale wawili walioshikana. Walidha qala alayhi salatu wassalam, kama kwenye hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume aliposema ala ukhbirukum bi khairin min darajati as-salati was-siyami was-sadaqa, siwapeni habari jambo ambalo ni bora kuliko ni daraja atakayofikia mtu ya sala au siyam au sadaqa. Qalu bala ya Rasulullah, qala islahu dhat albayyin, kusuluhisha ya wale waliokosana. Thumma qala wa fasadu dhat albayyin hiya alhaliqa, na yule ambaye atakayekuleta ufisadi kuwatenganisha walioshikana, Mtume akaita hiyo ni alhaliqa, inanyoa, maana yake inaondosha uhusiano na ujamaa baina ya wale ambao wewe uliotia maneno yako na usabasi kati yao. Walidha qala jama'atun min as-salafi rahimahumullah, wakisema yufsidu an-nammamu fi sa'ati ma la yufsiduhu as-sahiru fi shahr, anaweza kwa yule namam akaharibu uhusiano na tangamano baina ya watu kwa muda wa saa ambalo mchawi hawezi kuharibu lile ila kwa muda wa mwezi mzima. Yani mchawi anaweza kuharibu uhusiano lakini likachukua muda shahr, lakini namam kad yufsid baina al-ithnain kwa muda wa jisali moja. Walidha qalu hadha yufsidu an-namam ma la yufsiduhu as-sahiru fi shahr, yufsidu an-namam fi sa'a ma la yufsiduhu as-sahiru fi shahr.
Yule sabasi inaweza kuharibu tangamano kwa muda mchache ambao mchawi mwenyewe hawezi ila kwa muda wa mwezi. Kuonyesha kwa hili jambo ni hatari, na lazima namam awe na nyuso mbili. Lazima yule ambaye ni namam awe na nyuso mbili. Akichukua maneno kupeleka huko, lazima aende na uso nyingine, na yale atakayokumletea huyo lazima atakuja na uso nyingine. Walidhalika huyo ndiye mtu wa kwanza ambaye anaingia kwenye hili. Walidha jaa inda as-Sunan ad-Darimi min hadithi Ammar, Mtume aliposema alayhi salatu wassalam, man kana lahu wajhani fi dunya kana lahu yawm al-qiyamati lisanani min nar. Waqad sahahahu Sheikh Al-Albani rahimahullah. Mtume akisema yule ambaye lahu wajhani fi dunya, ana nyuso mbili kwenye hii dunia, aje huku na uso, akienda huku anaenda na hali nyingine. Falyalam kwa yati yawm alqiyamati walahu lisanani min nar, atakuja siku ya kiyama akiwa na ndimi mbili za moto, atakuwa na ulimi miwili ya moto wa jahannam, kama qala alayhi salatu wassalam. Kadhalika min shirari khalqillah, katika wale watu wabaya katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, min dhal wajhain, ni yule ambaye aljasus, yule ambaye ana tabia ya ujasusi, yatajassas ikhwanahu almuslimin, yule ambaye anayechukua habari na kuwatunguza waislamu wenzake. Falazim an yakuna lihadha alamal, amali hii atakayefanya mtu aljasusiya, an yakuna lahu aktharu min wajh, ni lazima awe na uso zaidi ya moja. Atakuja kwako kwa uso, lakini yale ambao waliokuja kwako ni kutaka kujua wewe una nini, ayachukue apeleke kule atakapoyapeleka. Fahadha min shirari khalqillah, ni katika wale viumbe wabaya inda Allah subhanahu wa ta'ala, likaunihi, ni katika wale ambao wenye nyuso mbili, kwa sababu yule atakayekuja kwako yati biwajhi, asikie yale ambayo utakayozungumza, kisha anukuu ayapeleke kule atakapostahili kuyapeleka. Walidhalika qalu lazim an yakuna lahu akthara min wajh. Wa hadha idha kana yatajassasu fi almuslimina laysa fi waraihim raibatun, mtu ambaye anemtunguza Muislamu ambaye hana shaka naye kwa huyo ni Muislamu, hana shaka naye kwa huyo yuko kwenye laini ya sawa. Kuna wale ambao wafaa mtu akamtunguza kwa sababu labda kuna tuhuma fulani kwake, ili kuhakikisha lile ni kweli ama sivyo. Lakini ikiwa Muislamu bari laysa fi haqqihi adna raibatin, fama alladhi yutajassasu fi haqqihi, yule ambaye hakuna shaka lolote anafanyiwa ujasusi kwa lipi? Walidhalika hadha muharrama bilkitab wasunna walijma', kama namna anavyotaja ahli alilm, hii ni haram na anaingia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal akhtaru fi dhalika an yatajassasa ala almuslimin lisalih alkuffar, ni mtu aje afanye ujasusi kwa ajili ya maslaha ya wale ambao wasoko Waislamu. Fahadha khataruhu adhim, hii khatari yake ni kubwa zaidi inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika wale wanaingia kwenye hadithi min shirari khalqillah ashabu alujuhi almutalawwina, wale ambao wenye nyuso za kubadilika. La yathbutuna fi hal, hawakai kwenye hali moja, wanazunguka bitaghayyuri masalih shakhsiyya, anaangalia maslaha yako wapi, leo yuko hapa, kesho utamkuta yuko kwingine. Hathubutu kwenye hali moja, haangalii haki wala nini, inma yanzuru maslahatahu, aangalia maslaha iko wapi. Fahadha ashabu alwujuh almutaghayyira kalhirbani, kama yule ambaye kinyonga anajibadilisha kwenye mti. Hawa vile vile wanaingia kwenye hadithi, wanaingia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye la yathbut, hathubutu kwenye hali moja, leo yuko hapa, kesho utamkuta kule, aenda kule na hali nyingine, akija huko aje na hali nyingine. Kisha kwambia lazima kwenye hii dunia mtu awe mjanja bwana, wewe usikae mahala pamoja tu, lazima uwe mjanja, ujanja huo akusaidii. Hadha anaingia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana la yathbutu ala hal, yule ambaye hathubutu kwenye hali moja tu, leo yuko hapa, Kesho anahama hapa kwa ajili ya maslaha, haangalii usawa na haki iko sehemu gani. Fahadha kaman mutawaadu kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kadhalika anaingia kwenye hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam almunafiqun, wale ambao ni munafiqun, alladhina yadhharuna au yudhhiruna alislam wa yubtinuna alkufra wan-nifaq, wanaodhihirisha Uislamu na wanaoficha ukafiri wao na nifaqi yao. Anakuja akiwa yeye mutadhahirun bilislam, ukiona wewe uko na sisi, lakini kumbe sivyo vile alivyo. Hao ile ile wanaingia kwenye haya maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Na hii ndio hali almunafiqin, wakiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanadhihirisha iman, na wakimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tumeamini, yani wakimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtume. Lakini idha khalu ila shayatinihim, yani ila ruasaihim, wale ambao ni vichwa kwao, waambia sisi tuko pamoja na nyinyi, wale tunawafanyia istihza. Hawa vile vile wanaingia kwenye hadha alhadith ya kuonyesha kwa kuwa mwenye nyuso mbili. Fahadha mutawaadu inda Allah subhanahu wa ta'ala biiqabin, kama kwenye hadithi ambao tumeitaja. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وممن يدخل في هذا الحديث ni wale ambao takhtalifu khalawatuhum wa jalawatuhum, inayotofautiana wakiwa peke yao na wakiwa mbele za watu. Fa idha kana fi jalawat, mbele za watu, fayatadhaharu bitaa, anajidhihirisha kwa yeye ni mtu kwenye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, baidun ani dhunubi wal maasi, kwa yuko mbali na maasiya na madhambi. Lakini akiwa peke yake, yale ambayo asiyofanya mbele ya watu anayadhihirisha na kuyafanya yale ambao hayafanyi mbele ya wenzake. Kadhalika min khatari haula hadithi ya Thauban, Mtume aliposema alayhi salatu wassalam, la a'rifanna rijalan min ummati yatuna yawm alqiyamati bihasanati amthali jibali Tihama. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nawajua watu kwenye umma wangu watakuja siku ya kiyama na amali nyingi mfano wa jabali Tihama, bidhan, yani amali kubwa wamezifanya, lakini qala yukhayibuha Allah, Allah atazipitisha patupu, hawana lolote. Faqala Thauban, sifhum lana ya Rasul Allah, jallihim lana, waambie tuelezee, tusifie kina nani hao. Faqala sallallahu alaihi wasallam, hum min jildatikum, wao ni kama nyinyi, yani wametokamana na nyinyi, ni kama nyinyi wanadamu. Wayakhudhuna min al-layli kama ta'khudhun, wanasali qiyamu yao ya usiku kama vile nyinyi mnaofanya. Lakini qala alayhi salatu wassalam, idha khalu bimaharimillah intahakuha, lakini pindi wanapokuwa faragha yale ya haram wanayafanya, lakini mbele ya watu tadhunnuhu waliyan salihan, yani utamdhania ni mwema, haramu hataki kusikia. Lakin idha khala bimaharimillah, akiwa mahala peke yake faragh, la yattali alayhi ahad, akiona hamna yote anayemwona, anayafanya yale haram, lakini wasahau kwa Allah subhanahu wa ta'ala muttali'un alayhi, wa anamuona subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika mimman yadkhulu fi hadha alhadith ni yule ambaye yatadhaharu bithawbin nasihin salihin, anajidhihirisha kwa yeye ni nasih, anapeana nasaha, Amevaa nguo hii akiwapa watu nasaha, akijidhihirisha kwenye ni salih amin, lakini yeye ni aksi, ni kinyume na yale aliyoyafanya, ni kinyume na yale anayoyafanya. Na hawa kiongozi wao ni shaitani Ibilisi, ambaye Ibilisi huyu ndiye aliyekuja kwa Adam alayhi salam, alikuja kwa Hawa bithaubin nasihin wa bimadhharin salihin, alikuja amevaa nguo ya nasaha akiwa amejidhihirisha kwenye mwema, akimpa nasaha Adam na Hawa akisema waqasamahuma inni lakuma la minan nasihin, tena akiwapia mimi nawapa nasaha. Ibilisi huyu lain. Lakini yapi aliwafikisha kwenye yapi ambayo aliwafikisha Hawa na Adam alayhi salam. Kadhalika mimma yadkhulu kwenye hadith ni wale ambao yunshiruna al-asrara az-zawjiyya, wanazozitoa siri ya baina ya mume na mke, yani baina ya mume na mke yao walionao ya siri kwenye nyumba zao, lakini ije kisha mume atoe siri ya mkewe au mke aje aitoe siri ya mumewe. Fahaula vile vile wanaingia kwenye hadith hizi ambazo tumetangulia kusema. Wakati qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliposema vile vile kwenye hadith, inna min shirarikum ar-rajul alladhi yufdhi ila imra'atihi wa tufdhi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema inna min shirarikum, hakika wale wabaya wenu. Wakadhalika jaa inna min shirari nnasi manzilatan inda Allah yawm alqiyama, katika wale watu ambao watakuwa na manzila mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani daraja yao mbaya inda Allah. Faqala sallallahu alayhi wasallam الرجل الذي يفضي إلى امرأته وتفضي إليه ثم ينشر سرها, ni yule mwanamume anayekuwa na mkewe, yani hata wakafanya yale mambo yao wanaofanya ya jimaa, tendo la ndoa, au mwanamke vile vile, kisha akaja huyu mume akaitoa siri ya mkewe wanaofanya huko kwenye nyumba yao. Fahaula min asharri nnasi manzilatan inda Allah yawm alqiyama, yani mtu ambaye mwenye kutoa siri iliyoko baina yeye na mkewe kwenye nyumba yake, imma inafungamana na mambo ya kawaida tu, ni siri yao, au siri hata kwenye tendo la ndoa. Na haya yadhharu min sinfain, wale ambao ni shabab at-taishun na wale ambao ni albanat at-taishat, au inda wuqu'i at-talaq fima bainahuma. Yule ambaye labda ndiye mwanzo kuoa kijana bado ako na moto, huenda pengine akikaa kwenye maskani na wenzake aanze kutoa siri hata tendo la ndoa anavyofanya na mkewe, kwa kuwa mimi nafanya hivi na hivi na hivi, mimi sina mchezo bwana. Haoni kwa hii anaofanya ni ujinga na haramu, aona labda ndio kuwafurahisha. Anatoa siri hata lile la tendo la ndoa ambayo yeye anafanya na mke wake, anawapa marafiki zake anaozungumza na wao. Au pengine binti naye akae na wenzake na wanawake wenzake, naye ajieleze kwa mimi pia nafanya hivi na hivi na hivi. Na hii ni hatari na ni haram, na inawafanya hawa wawe na manzila, sehemu mbaya inda Allahi azza wa jal kwa sababu ya hii siri. Wa fi sinfi than inda wuqu'i talaq, wa hadha akthar ma yaqa. Ikitokea talaka baina ya mume na mke, na pengine hawakuachana kwa uzuri, ima mume au mke aanze kutoa siri walizokuwa nazo huko. Mtu kiasi aseme kwa yule hana lolote yule, hata kwenye tendo la ndoa hafai yule, yani ujinga alionayo. Wamekaa muda waliokaa, leo imetokea talaka, wameachana, basi yale yote na ihsani iliyokuwa yote imevunjwa. Aanze kumsema mwenzake kwa kuna hivi na hivi na hivi, na yule naye akaenda mmegani yule hana lolote yule, kadha kadha. Fahadha haram kwa hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inawafanya wawe na manzila mbaya inda Allah azza wa jalla yawm alqiyama. ولذا جاء في حديث آخر Mtume sallallahu alaihi wasallam لما akiwa hadithishia masahaba akiwaambia la'alla ahadakum yuhaddithu an-nasa bima yasna'u Biha bima yasna'u ahla, awambie masahaba labda kuna mmoja wenu anayewahadithishia watu yale ambayo anayofanya na mkewe. Kisha akawaambia wanawake vile vile, la'alla ihdakunna man tuhaddithu ma tasna'u biha zawjuha, na nyinyi labda kunaye mwanamke ambaye labda anayewazungumzia wenzake yale anaofanyiwa na mumewe, kwa mume wangu ananifanya hivi na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akwambia la tafalu, ikiwa yapo hayo msifanye, kwa sababu hakusema kwa hakika, akasema la'al, pengine kunaye katika nyinyi anayesema haya. Kwa mtu afanye mambo yake na mkewe, kisha akienda kwenye baraza, kila mmoja ameshika pengine mirungi yake, kila mmoja aanze kutoka na maneno sasa, wajua mimi nafanya hivi na hivi na hivi, mimi natumia stili hii na hii. Hadha jahil wala yadri ma yaquluhu haram, lakini hajali kwa haya ni maneno ya kufurahishana. Lakini manzilatuhu inda Allah, manzila yake atakokuwa nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo anahesabika ni mtu mbaya. Walidha qala alayhi salatu wassalam, akawambia la taf'alu fa inna mithla man yaf'alu hadha kamathali ash-shaytani laqiya shaytanata fi at-tariqi faghashiyaha wan-nasu yanzurun. Tumekwambia mfano haya mtu afanye kisha aje kuelezea ni mfano wa shaitan aliyekutana na shaitani mwenzake wa kike fi tariq, kwenye njia, kisha faghashiaha, akalala naye, yani akafanya naye tendo la ndoa. Wannas yanzurun, na watu wanatizama. Yani mfano wa haya, mtu afanye mambo yake kisha aende akakae maskani aanze kutoa yale ambayo alikuwa akifanya huko kwake. Tumesema huo ni mfano wa shaitani, ambaye shaitani huyo alikutana na shaitani mwenzake wa kike wakajamiiana kwenye barabara kama watu wanaoangalia. Sasa wewe utoe siri zako uanze kuambia wanaume wenzako wanaoyafanya, ni mfano wako kama mfano huo aliotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamathali shaitan. Falidhalika hili ni jambo la haram, na Muislamu awe mbali na sifa hii katika hali hii ya hadithi ambayo wanaingia min shirari nnas, katika wale ambao ni dhul wajhain, au yule ambaye atakayekuwa kwenye hali hii ya kutoa siri yale katika zile zilizoko baina yeye na mkewe. Kadhalika qala alayhi salatu wassalam, Mtume vile vile aliposema kwenye hadith wa huwa sahihun, qala alayhi salatu wassalam, shiraru nisaikum almutabarrijat almutakhayilat la yadkhulu minhunna aljanna illa mithla alghurab al'asami. Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile akisema shiraru nisaikum, katika wale watu wabaya inda Allah ni wale wanawake wenu wabaya inda Allah. Qala almutabarrijat, ni yule mwanamke ambaye anaitoka bila ya hijabu ya kisheria, hajihifadhi vizuri, amevaa na kile alichokivaa hakijaweza kumhifadhi sehemu zake zinazofaa kuhifadhiwa. Antoka wa ya mutabarrija bighairi hijabi shar'i, mutakhayilat, yani akitembea kwa magai, yani kwenye hali anayotembea hutembea na huko akiwa ni mutakhayila fi mishiyatiha. Na hii inachangia imma viatu alivyovaa zimemuinua juu kiasi hawezi kutembea sawa, lazima atapotoa mwili wake kwenye kutembea. Falidha qala mutakhayilat, thumma qala alayhi salatu wassalam la yadkhulu minhunna aljanna, katika aina hii hawataingia peponi. Qala mithla alghurab al'asami, mfano wao ni kama mfano wa kunguru, kurabu yule a'sam. Walulama wasema alghurab al'asam ni ghurabun nadirun wa qalilu ujudi, huwezi kumwona huo katika hawa tulionao, huwezi kumwona huo kurabu anajulikana kwa hili jina la asam. Wadhalika ghurabu yuqalu minqaruhu ahmar, hii sehemu ya mdomo yake nyekundu, kadhalika miguu yake mekundu, yani sehemu ya mdomo ahmar na sehemu ya miguu yake vile vile anakala nyekundu, yani miguu yake rangi yake ni nyekundu. Walidha yuqalu ghurabu al-a'sam. Walidha qal la yadkhulu al-janna mithla al-ghurab al-'asam, Yani ni wachache watakaoingia peponi kama mfano wa kunguru au kurabu wa aina hii hapatikaniwi, ni nadra sana. Na nadra maana yake ni kama kitu hakuna, kuonyesha kwa kuwa rajul yanbaghi an yakuna lahu qawama fi zawjati. Wewe kama mwanamume lazima usimame, mkeo anapotoka lazima uangalie alivyovaa, amvaa namna gani, ili asije kuingia kwenye hadithi shiraru nisaikum mutabarrijat. Lazima uwe na mawqif na qawama kwenye kumsahihisha pale anapoona hapa sivyo. Na haya ni ma thabata ani nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.